Innal hamdalillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, ikhwatal iman, usikum wa nafsi bitaqwallah, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu Waislam, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika wamefaulu wacha Mungu. Ahbaba Rasulillah, mada ya hutuba ya leo inasema as-sulhu baina nnas, watu kusuluhishana. Ahbaba Rasulillah, Allah tabaraka wa taala ametuamrisha ndani ya Qur'ani, inapotokea makundi mawili kugombana waweze kufanyiwa suluhu. Allah tabaraka wa taala anasema, wa in taifatani minal mu'minina qatatalu, iwapo makundi mawili yatagombana, kama watu wawili wataingia katika ugomvi, fa aslihu bainahuma, wafanyieni suluhu kati yao. Ahbaba Rasulillah, Allah tabaraka wa taala anaonyesha ni namna gani Uislamu si dini ya migogoro, chuki, ugomvi, husda, bali ni dini ya amani. Ukihisi kuna viashiria vya makundi mawili kugombana, ni jukumu la wanajamii kuhakikisha suluhu inapatikana. Lakini leo kwa masikitiko yaliyo makubwa, jamii inaishi katika migogoro iliyo mingi. Binti anachukua simu kumpigia baba yake mzazi, baba, mkwe wako hapa, maelewano ni madogo, nimejitahidi kuvumilia, haachi mahitaji ya ndani, kwa kweli ndoa imenishinda. Baba anamwambia binti yangu, ulivyolikoroga utalinywa mwenyewe. Nilikwambia waume wa 2002 ni waume wa mwendo kasi, wanajijua wenyewe. Ukasema kama huko tayari mimi kukufungisha ndoa utajitundika. Uliyatafuta yamekupata. Binti yupo katika changamoto. Uislamu unataka tufanye suluhu. Baba ameanza kumtelekeza mtoto. Binti anachukua simu kumpigia kaka yake, kaka, shemegi yako hapa changamoto, mahitaji ya nyumbani hayapatikani, na kwa sasa kila nikimdai ananitishia talaka. Kaka, naomba msaada wako, nimemwambia baba, kwa kweli imekuwa ni changamoto. Kaka anamwambia, mdogo wangu, hata mimi hapa wifi yako muda huu namtafutia nauli kumrejesha nyumbani. Ahbabu Rasulillah, Uislamu ni dini ya kutafuta changamoto kwa ajili ya kuzisuluhisha, na moja katika maeneo ambayo yanaongoza kwa migogoro ni kwenye ndoa. Kila mmoja anakuwa na maamuzi yake. Allah akenda mbali zaidi katika kutuamrisha kusimamia suluhu kwa watu ambao wanagombana. Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu, waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, fanyeni suluhu baina ya ndugu zenu. Subhanallah, Allah tabaraka wa taala amewasifu waumini kuwa na sifa ya udugu wa imani, lakini kwa kulijua hilo akatoa tiba yake ili udugu wa imani uendelee kudumu, akataka watu wasimamie kwenye suluhu.
Rudi katika jamii leo, Waislamu kila mmoja ana madhehebu yake. Ukikutana na mpenzi wa maulidi, asiyependa maulidi anapelekwa motoni. Wanagombana kupitia vyombo vya habari mbalimbali, wakati wote sisi ni wamoja, Mungu mmoja, kitabu kimoja, dini moja, mtume mmoja. Lakini watu wanafika sehemu wanatoana katika pepo, wanaingizana motoni bila ya kuwa na mamlaka. Ili uweze udugu kubakia wa Waislamu, lazima wahakikishe watu wanasimamia suluhu. Ahbaba Rasulillah, tunakwenda mbali zaidi. Maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, namna walivyokuwa wanapambania suala la suluhu, ilifika wakati wanagonga mpaka mlango wa ikulu kwa sababu ya kutafuta suluhu. Uthibitisho wa hili ni kisa mashuhuri cha wawili miongoni mwa maswahaba wa Mtume ambao waligombana kwa sababu ya mmoja kutoitikia salamu, ikawa ni sababu ya kukimbilia ikulu ili kutafutiwa suluhu. Aqul ma tasma'un ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Amma ba'd, ikhwatal iman, kwa mara ya pili tunahusiana kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika wamefaulu wacha Mungu. Tunakwenda kuifunga khutba ya pili kwa kisa cha wawili miongoni mwa maswahaba wa Mtume ambao walitofautiana. Mmoja wao kampa salamu mwenzake, hakutaka kuitikia salamu, akakimbilia kwenye dola ya Kiislamu, ndani ya ikulu ya dola ya Kiislamu kwa ajili ya kutafuta suluhu. Kipindi cha khalifa wa kwanza Amirul Mu'minin Abu Bakar Siddiq. Abu Bakari akiwa yuko katika dola ya Kiislamu, akamkuta Umar bin al-Khattabi anakuja kwa spidi iliyo kubwa. Akaenda akamwambia, ya khalifata Rasulillah, ewe kiongozi wa waumini, marartu bi Uthmani wa sallamtu alaihi, nimepita alipo Uthman bin Affan nikamsalimia, walam yaruddu alayya salam, hakutaka kuitikia salamu yangu. Kilichonileta kwenye ikulu, nahitaji nijue kuna shida gani mimi na Uthman bin Affan, ili wewe kama rais wa dola ya Kiislamu uweze kutusuluhisha. Angalia nafasi ya undugu katika Uislamu. Salam Umar bin al-Khattabi inamfanya anagonga mlango wa ikulu, anatafuta suluhu. Leo watu ndani ya ofisi moja wanapishana kama magari, hawataki kusalimiana. Leo ndani ya taasisi moja wanagombana na kupigana vijembe kama kwamba kila mmoja anajenga hekalu lake. Abu Bakar anamwangalia Ali, anamwangalia Umar, anamwambia kulikoni? Kuna shida gani? Unajiuliza kwa nini Umar amekimbilia kwenda kwa khalifa. Umar, ngoja nikupe kidogo. Akiwa binti yake Hafsa amefiwa na mume wake, akamfuata Uthman bin Affan kipindi mtume bado yuko hai, akamwambia, ya Uthman bin Affan, in shi'ta zawajtuka ibnati, kama utapenda binti yangu tayari amefiwa na mume wake, naomba kama utajisikia vizuri nikupe jiko, kwa lugha ya vijana. Hapa kuna wakati wazazi na walezi, ukiona mwanamme ana vigezo vya dini, usisubiri kijana huyo kugonga mlango wako. Maswahaba walikuwa wenyewe wanapeana pasi.
Unamwambia kijana, naona uko vizuri mashallah, kama hujaoa nyumbani wako binti. Kuna nyumba nyingine kuingia ni mtihani, vijana wanaogopa geti kali, anaangalia status ya baba, hajui anaanza wapi. Umar amemwambia Uthman bin Affan, binti yangu tayari kafiwa na mume, in shi'ta zawajtuka, kama unapenda nakupa jiko. Uthman bin Affan akamwambia saandhur insha Allah, nitaangalia. Amekutana naye mara ya pili akamwambia Umar, sikiliza, la hajata li zawaji, kwa sasa sina mpango wa kuoa. Umar amefika Ikulu, yale fikra kama mwanadamu zinamwijia, kulikoni? Au ni kwa sababu Uthman ulimwambia muoe binti yangu halafu akakataa, ndiyo maana bado anaanza kupeleka ugomvi. Kwa nini leo hakutaka kuitikia salamu yangu? Na Allah anasema katika Qur'ani, anamwambia mtume wake, wa qul ibadi, Muhammad, waambie waja wangu, yaqulu lillati hiya ahsan, waongee na watu vizuri. Kwa nini? Inna shaitana yanzaghu bainahum, shetani kazi yake ni kuchochea ugomvi. Umar akiwa ni binadamu wa kawaida, yanakuja akthara min 10 sanawati, ni zaidi ya miaka 10, lakini bado yanakuja. Anajiuliza, kwa nini leo Uthman bin Affan anakataa mimi kuitikia salamu yangu? Wa haulai min kibari sahaba, hawa ni katika masahaba wakubwa ambao Mtume kawabashiria pepo wakiwa hawajafariki. Abu Bakari amepata malalamiko. Kwa mujibu wa sheria ya Uislamu hauwezi kusikiliza madai upande mmoja. Fa arsala ilaihi rasula, Abu Bakar akapeleka mjumbe kumwita Uthman bin Affan. Uthman bin Affan anaingia katika mlango wa ikulu, anamwambia mal amru ya khalifata rasulillah, kuna shida gani wewe khalifa? Akamwambia marra bika Umar bin al-Khattab wa sallama alayka wa lam tarud salam, mdogo wako ndugu yako katika imani alipita akakupa salamu, haukutaka kuitikia, ameleta malalamiko, kama kuna ugomvi tu suluhishe. Uthman bin Affan anamwambia ya khalifata rasulillah, ma raaituhu wa ma sami'tuhu, mimi sikumuona Umar bin al-Khattab na wala sijasikia salamu yake. Abu Bakar kapeleka faili kwa mlalamikaji, anamwambia Umar, wewe si ndio umesema umemsalimia huyo, mbona amekataa? Umar, naomba sasa na wewe jitetee, sihitaji mimi kugombanishana. Akamwambia ya Uthman bin Affan, ama kunta jalisa fi makani kadha, wewe Uthman bin Affan si ulikuwa umekaa sehemu fulani? Akamwambia bala, ndiyo nilikuwa mimi nimekaa. Maratu bika wasallamtu alaika walam taruddu ilayya salam, nimekusalimia haukutaka kuitikia, nimefika kwenye mlango wa ikulu, nahitaji suluhu, niambie kwa nini ndugu yangu, kama kuna ugomvi tusuluhishane. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu, na udugu wa imani una nguvu zaidi kuliko udugu wa kuzaa. Ndiyo maana unamkuta mtu ananyimwa haki ya mirathi katika Uislamu kwa sababu ya kutofautiana dini, sio kwa sababu ya kutofautiana damu. Ndugu baba mmoja mama mmoja, anaambiwa hautorithi kwa tofauti ya imani. Hii ni moja miongoni mwa maeneo ambayo Uislamu unasisitiza udugu wa imani una nguvu zaidi. Uthman anaambiwa nataka kusikia kutoka kwako, shida ni nini? Akamwambia ya khalifata Rasulillah, ewe khalifa, ma raaituhu wama nadhartu ilaihi wama sha'artu bih, sikumuona wallahi, sikusikia lolote. Kana fi dhihni sha'nu yushghilini, kulikuwa na jambo kwenye kichwa changu linanishughulisha. Wa kuntu ufakiru law kana Muhammadun hayya la sa'altuhu, ili jambo nikawa mimi nafikiria kama mjumbe wa Mwenyezi Mungu yuko hai, mimi ningekwenda nikamuuliza, lakini mjumbe wa Mwenyezi Mungu amefariki. Inawezekana Umaru alipita akasalimia, lakini mimi nilikuwa na msongo wa mawazo, nafikiria jibu hili nalipata kwa nani? Abu Bakar anamuuliza Uthman bin Affan, tatizo ni nini? Jambo gani linakushughulisha? Akamwambia khalifata Rasulillah, Ewe khalifa wa mjumbe wa Allah, kuntu uridu an a'rifa man najat, mimi nilikuwa najiuliza ni nini cha kufanya ili tuokoke na adhabu ya kaburi. Nini sisi tunatakiwa kufanya katika maisha haya ya duniani ili twende kwa Mungu tukiwa tumesalimika. Ili suala wakati Umar anapita, mimi akili inaanza kufikiria majibu nitayapata wapi? Wahai umesha katika, mtume alishafariki. Kweli inawezekana amepita, lakini mimi sikumuona na wala sikusikia salamu yake. Akamwambia Umar, anapewa majibu Uthman bin Affan akamwambia, kwa suala hilo usihofu, mimi nilimuuliza mjumbe wa Mwenyezi Mungu na alinijibu. Kama ulikuwa unafikiria hilo, majibu umepata. Angalia nafasi ya Uislamu, viongozi waliopo kwenye nafasi zao, elimu ndiyo kipaumbele katika Uislamu. Abu Bakari anamwambia, nilimuuliza mjumbe wa Mwenyezi Mungu akasema, an-najat kalimatu tauhid. Ukitaka kufaulu uokoke maisha ya dunia na akhera ni kutamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ahbaba rasulillah, ugomvi ukawa umemalizika, suluhu imefanyika kwa sababu ya salamu. Rudi katika jamii, namna tunavyoishi. Nini kilifata baada ya suluhu ile kwa hawa maswahaba wawili majemedari wa Mtume? Usikose kufuatilia kupitia online MUM TV. Tunamwomba Allah tujalie kila la kheri, atujalie kuwa miongoni mwa watu wa peponi, atujalie kuwa na mapenzi ya dhati sisi Waislamu wote na walimwengu wote kwa ujumla. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa arda Allahumma an khulafai rashidin Abu Bakar, Umar, Uthman wa Ali. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.